Wazi kabisa, kila mmoja anakuwa anaona kwa dakika zote 90, na kundi ambalo yupo mnyama Simba grupu A hili lenyewe limesimama kama ifuatavyo. Constantine wenyewe wana alama 9 na Simba wana alama 9, Bravos wana alama 6, CS Sfaxien wenyewe hawana chochote, ni kwamba wana sufuri pale chini. George Ambangile, kwa huu mkakati ambao upo sahihi, michezo yote minne wamecheza wote sawasawa, alama kwa Constantine na Simba zinafanana 9-9, utofauti wakati kwenye upande wa mabao, si ndio? Nini ambacho kinahitajika kwa sasa ili kuweza kusonga mbele hapo?
Shinda mechi.
Pagumu.
Yeah, ni kwa sababu ya alama ambazo anazo Bravos ndio kidogo zinafanya Simba na Constantine nao bado wanawaza, maana sio Simba tu, hata Constantine naye anakuwa anawaza inabidi pia nishinde mechi bado.
Naye ana nafasi.
Yes, na sijui ndio bahati mbaya au nzuri ni kwamba katika hizo mechi mbili wale wajua wawili kuna mechi wanakutana wenyewe pia wenyewe kwa wenyewe, Constantine pamoja na Simba. Kwa na hiyo ni kwa sababu tu Bravo zile alama zake 6. Kwa mfano Bravo angekuwa na alama 3, nafikiri Simba na Constantine wangekuwa wanawaza nafikiri almost there tayari. Lakini kwa saizi bado anajua Sfaxien either aseme tu awe na roho mbaya sasa. Aseme bwana, maana hapa saizi tayari shughuli imeisha, amshatoka kwa sababu alama ambazo anaweza kuzifikia katika mechi zake mbili zilizobaki ni alama za Bravos tu.
Akaze tu, hana cha kupoteza.
Kwa hiyo hawezi kuzifikia za Simba wala za Constantine ambao top 2 ndio huwa wana qualify.
Yeah.
Kwa hiyo hapo tu aseme tu labda awe na roho mbaya, aseme bwana we Bravo na we Constantine, itabidi yani hamtonitumia mi daraja la kuqualify na mimi nakaza, aseme hivyo tu, lakini vinginevyo anaweza pia akabutuliwa pia, yani inawezekana akawa hatarini kumaliza mechi zote 6 asivune alama hata moja.
Na mimi nakaza angalau.
Yani huo uwezekano upo kwa sababu Bravo za Constantine nao wanakuwa wanaangalia tunahitaji points ili qualify. Lakini Simba amefanya kile ambacho anatakiwa kufanya timu katika mashindano ya Champions League. Moja, kuwa mgumu kufungwa. Nafikiri ukiangalia kwa mfano pongezi za Musa Kamara katika mechi ya jana, sio saves, ni jinsi anavyo clear mipira nyuma ya safu yake ya ulinzi, kukamata zaidi crosses. Hiyo inaonyesha jinsi gani Simba alivyokuwa na defend as a team. Kila mmoja alikuwa anafanya kazi yani kwa ufasaha. Hata ukimwangalia Ateba, nafikiri kuna kadi ya njano moja ameipata. Kwa mfano ikiwa sehemu ya Fadlu nitamwambia yeah, it's a good yellow card ya kuwachokoza zaidi, ila hata yeah, lakini baada pale anamwambia usifanye tena, kwa sababu kirahisi unaweza pata njano nyingine ya pili.
Frustrated.
Kwa hiyo ile moja tu inatosha kuwavuruga vuruga kidogo. Ni aina ya yellow card ambayo yes ni riski, lakini nikiwa Fadlu namwambia well done, nimeipenda hiyo.
Mpango mkakati.
Yes, hiyo inaonekana kila mtu anatakiwa afanye kazi. Umeona Kibu na Mpanzu mzuri sana akiwa na mpira mguuni. Aina ile ya wachezaji afu uambie eti track back hivi, anakuwa anakasirika, lakini unamwona anarudi mpaka nyuma kusaidia. Unamwona Kibu hahitaji introduction. Bila mpira sio abiria uwanjani, sio mvivu, atafanya hiyo kazi. Na unaona kwenye midfield Kagoma kazi anaoifanya, anafika kweli kweli uvunguni, watu wanasema mvunja kuni, anavunja kweli kweli kuni katikati ya kiwanja. Nafikiri ni partnership nzuri sana. Sio kwamba Kagoma mbaya akiwa na mpira mguuni, lakini nafikiri Ngoma ni level ya juu kwa Kagoma akiwa na mpira mguuni. Nao umetengeneza ile blend katikati, yani kwamba mmoja ni hard man kweli kweli, atafika, atafanya interceptions, atafanya tackling, and then mwingine akiwa na mpira mguuni nitaifanya timu itembee, nitaifanya timu to pass, to pass. And then kuna mchezaji uwanjani ambaye shukrani yake ya nafasi zilizokuwa wazi ni kubwa sana, appreciation of space. Awa nafikiri hata tulizungumza last week. Mimi binafsi kama ningekuwa hata kocha wake namwambia usisikilize mashabiki baadhi, maana sio wote, baadhi ya mashabiki nini wanachotaka ufanye. Usisikilize wale wanaotaka labda utaka upige visigino, upige step overs. No, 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 no. Fanya hiki hiki unachokifanya, kwa sababu hiyo ndio game yako. Ukitaka ufanye game ambayo sio yako unajipoteza kabisa.
Stick kwenye gemu yako. Gemu yako iko wapi? Gemu ya Jean Charles Ahoua ipo kwenye shukrani yake ya nafasi zilizo wazi. Anajua nafasi zilizo wazi. Umkuti sana kwenye duels kupambania mipira. Muda wote utamkuta space iko wapi pa. Kwa hiyo unaweza kuwa unajiuliza kwa nini kila akipata mpira anakuwa kama yuko peke yake. Ile pia ni skill set. Kwanza you can coach. I mean, mtu yoyote aisikiza, kama hata una kocha pembeni yako hapo, muulize kocha gani anaweza kumfundisha mchezaji kutambua space ziko wapi. Sometimes ni skill set, yani ipo tu kwa mashabiki wa Chelsea ambao wameshuhudia mpira hata kipindi cha miaka 15 20 iliyopita. Kwa nini mpira mingi kwenye penalty box inamwangukia Lampard tu? Yaani kwa nini Lampard? Kwa nini sio mtu mwingine yoyote?
Alafu ni kiungo
Ni kiungo. Yaani kwa nini? Yaani yeye tu? Yaani mbona si wengine haituangukie? Ni skill set, yani kujua tu yani kwamba muda gani niwe wapi, jinsi ya kusoma mchezo. Huu mchezo uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Okay, wale wanaikibu yuko kule, wanaendelea kule, kafanya combination na Kapombe, siji labda Ateba kaenda kule. Okay, na wapinzani unaona jinsi wapo squeeze. Aha, basi space iko hapa. Mimi natakiwa niwe hapa. Angalia hata ule mpira mrefu uliopigwa Che Malone. Yaani Malone akataanza kupiga ule mpira haraka sana unamwona Jean Charles Ahoua. Ngoja. Huu mpira unaopigwa Ateba hawezi akaua chini mwenyewe na hawezi yeye mwenyewe pia akaenda mpaka akaenda kufunga. Sawa, na huu mpira pia kuna kila dalili inawezekana hata mpinzani akaufliki. Kwa mimi ninachofanya niwe mkamaria. Kwa pale Jean Charles Ahoua akaamua kuwa tu mkamaria kwamba bwana, ngoja nicheze kamari. Akiugonga kichwa beki wa Sfaxien, maana yake mpira unarudi kwetu. It's okay. Tumeipoteza hiyo chance. Lakini ikitokea mwenzangu kaugusa kaufliki, inawezekana mpira ukaangukia haya maeneo. Ngoja niende. Kitachotokea kitokee tu. You don't coach, yani ucoach anacho ndani yake. Now ukiwa kama kocha unatakiwa usisitize pale pale. Fanya, fanya, fanya hivyo hivyo. Usitaki kufanya vitu vingine vyote. Nafikiri na ndio maana sio bahati mbaya mtu anaweza akataja okay, magoli mengine kafunga kwa penalty, na wewe funga, si rahisi?
Yeah.
Na wewe funga penalty kama inawezekana.
au free kick.
Au free kick, na si ufunge, kwani umekatazwa? Si kila mtu anaruhusiwa. Ah, labda anapiga kona vizuri, na wewe piga kona vizuri tuone. Au labda anafunga magoli tu one touch two touch, na wewe fanya.
Ya, Simba wameenda Tunisia kwa ajili ya kuvuna alama. Ukiangalia tu jinsi ambavyo wali approach ule mchezo, nafikiri kitu cha kwanza ilikuwa ni walau wavune alama moja, wasiondoke Tunisia bila alama yoyote. Angalia jinsi ambavyo kocha wao walivyo approach ule mchezo. Nini ya unasema nini, yes, bado ilibaki kuwa ni vile vile 4-2-3-1, lakini Zimbwe pamoja na Kapombe walikuwa hawaendi sana mbele, muda wote wanabaki na wale ma center back wao wawili, then bado kuna viungo wengine wazuiaji wawili.
Muundo
Kwa hiyo idadi ya wachezaji wanne nyuma, alafu walikuwa compact muda wote. Mbele walikuwa ni wachezaji wanne tu, mawinga wawili, Ahoua mmoja na juu Ateba. Kwa hiyo walikuwa hawashambulii na idadi kubwa ya wachezaji, lakini muda wote walikuwa wapo compact sana nyuma, kitu ambacho kiliwaweka kwenye nyakati ngumu sana Sfaxien. Naona watu wengi wanasema kwamba Sfaxien ni dhaifu na vitu kama hivyo, lakini angalia wale, of course kuna mahala unaonekana hawana wachezaji madhubuti, mfano mawinga wao mi naona kama hawapo kwenye hiyo level, lakini wana viungo wazuri sana, hata wakiwa na mpira ni ngumu sana kuweza kuopora, wanaweza kupasi ule mpira vizuri. Kitu ambacho kilikuwa kinawashinda Sfaxien kwa Simba ni kwamba Simba walikuwa compact nyuma na walikuwa na idadi kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo ikitokea hata wanafika kwenye midfield wanaupasi ule mpira kwenye eneo la Simba, Simba ni wao ndo walikuwa ambao wanashinda wa kwanza. Sfaxien wale mawinga wao walikuwa wapo pembeni sana. Mchezaji ambaye alikuwa yupo kwenye eneo la hatari la Simba ilikuwa ni ule namba 9 wao peke yake, kwa hiyo walikuwa hapati msaada wa kutosha. Then Simba walikuwa wamejiorganize vizuri na walikuwa wana defend vizuri sana. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya kiulinzi Simba walikuwa washaishinda, na ndio maana Sfaxien hata ukiangalia hatari ambazo walijaribu kuzipeleka kwa Simba hazifiki hata mbele, ni chache sana. Yaani nafikiri sehemu pekee ambayo Sfaxien walikaribia kupata goli ni dakika za mwishoni kabisa, walipata free kick ile kidogo, ilikuwa naona labda hapa Sfaxien wanaweza akapata goli. Kwa hiyo waliingia Simba walau kwa kupata alama moja. Zile alama tatu nafikiri zimekuja kama bonus, ni kwamba Wakisha defend vizuri, waangalie namna gani ambavyo wanaweza wakaattack wakiwa direct zaidi, lakini sio ile set of play, sijui pasi ndogo ndogo na vitu vya hapo na pale. Na angalia hata aina ya goli ambalo wamelipata. Of course ni goli zuri sana. Wachezaji wote watatu ambao wamehusika kwenye lile goli, yani yale ule utekelezaji wa matukio yao ulikuwa ni perfect kabisa. Pasi ya Che Malone ya masafa marefu, movement ya Ateba kutoka kwenye eneo la kati kwenda pembeni, umeona imewa drag wale baadhi ya masenta back wa yes wa sifaxien wame move, wameondoka pale, imepatikana space kwa Ahoua, ameiattack vizuri sana.
Wote wawili
Na hata mimi wakati nasema kwamba Ahoua alikuwa anaweza kufanya zaidi ya kile alichokionyesha, nilikuwa namaanisha vitu kama hivi. Kufanya ukiwa number 10, kuna muda ukiwa na masenta forward ambao wanaweza kufanya movement pembeni, kuna space ambayo inafunguka. I attack hiyo tuliona game ambayo Simba alicheza na Singida, Mukwala muda wote alikuwa anafanya movement, anawadrag wale masenta back wa Singida, lakini mara ngapi Ahoua alikuwa anaiattack ile space ambayo ilikuwa ipo wazi? Alikuwa hafanyi hivyo, lakini jana umeona mara moja tu alivyojaribu kuiattack ile space, goal likapatikana. Kwa hiyo akiendelea kufanya movement za namna hii, matokeo yake anaongeza silaha kwenye ile game yake. Sio kwamba sijui afanye hizo step over, sijui vibaskeli na vitu kama hivyo, lakini kuna zile basics. Ukiwa attacking midfielder, kuna vile vitu ambavyo unaweza ukavifanya mbali na hizo mbwembwe kwenye open play, muda ambao unatakiwa ku drop off, drop off, piga pasi vizuri, ikipatikana space ataki vizuri. Kwa hiyo unajikuta wewe unachangia magoli kwenye opening play, kwenye set play na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unazidi kuwa hatari. Kwa hiyo aendelee kufanya movements za namna ile. Kwa hiyo Simba alienda pale, lengo lao la kwanza lilikuwa ni kuto kupoteza mchezo, ikitokea alama tatu watazichukua kama ilivyotokea, lakini credit kwa Fadlu Davids, kocha wa Simba, kila jinsi ambavyo anakaa na lile group la wachezaji, unaona jinsi gani ambavyo anaweza akawaelekeza kwenye maelekezo tofauti tofauti kulingana na mazingira yalivyo. Mwanzoni alianza na hiyo 4-2-3-1, lakini baadaye unaona akatoka Mpanzu akaingia Mavambo, Simba wakarudi kwenye 4-3-3, na ni kwa ajili kuna muda second half ni kama sifaxien walianza kuliteka lile eneo la katikati, wakaanza kuwa na umiliki mzuri wa mpira. Kwa hiyo kuingia kwa Mavambo, Simba wakawa na viungo watatu, Kagoma, Ngoma na Mavambo. Kwa hiyo kidogo wakaanza kudeal nao vizuri katikati ya uwanja. Then dakika za mwishoni kabisa alivyoona tena sifaxien kama kuna mipira fulani mirefu inapigwa, akamuingiza Chamo, Simba akarudi tena kwenye back three. Kwa hiyo ni unasema yes, ana adapt kulingana na mazingira.
Yupo adaptable sana na mazingira.
Katoka kwenye 4-2-3-1 kaenda kwenye 4-3-3, baadaye kaja kumaliza na back 3.
Nafikiri
Kwa hiyo anabadilika kadri ambavyo inawezekana. Kwa credit pia kwa coach wao, na sio mara ya kwanza kufanya hivyo, hata kwenye baadhi ya mechi za ligi, kwenye mechi moja anaweza akabadilika hata mara tatu mpaka mara mbili.
hivi wale wachezaji wale wa sifaxien wanalipwaje mishahara?
Walimu kwani
Kuna mchezaji pale nafikiri yule Traore, nafikiri Conte tulishamzoea hata mechi ya kwa, nafikiri Traore selling yake yani naona he's a very very good player, a midfield player mzuri sana yule Traore.
Pengine watamani ungemwona kwenye timu nyingine kubwa zaidi.
Arsenal najipakulia minyama nimuone Tanzania.
Swali hapo hapo. Hivi pamoja na hiyo tayari ushapiga chapuo, bila shaka wahusika watakuwa wamesikia. Wale wenye kuelewa wameelewa.
Traore na Conte malizi.
Hivi kwa jinsi ambavyo umeona mfumo wa Mwalimu Fadlu anavyocheza hapa nyumbani kwenye mechi za ligi, mechi za kimataifa na akiwa away nje sasa ya Tanzania, unaona kuna mabadiliko gani ambayo amekuwa akifanya? Yaani kuna Simba gani ambaye kuna utofauti gani kati ya Simba ambaye ipo nyumbani na Simba ambaye ipo nje ya mipaka ya Tanzania?
Top coach. Ni kocha mzuri sana. Sijui huko baadaye kama atakuja kubadilika na kwa kuvuruga vitu, I don't know. Lakini so far nilichomuona mpaka sasa hivi, he's a very good tactician kabisa, ni kocha mzuri sana. Na hapo tu ni tena viongozi wa Simba kuendelea kumsaidia. Kuendelea kumsaidia kwa maana gani? Ni kwamba kuendelea kuboresha kikosi kadri siku zinavyozidi kwenda, msimu baada ya msimu baada ya msimu. Nafikiri mpaka sasa kazi ambayo anaifanya unaona kabisa ni timu inacheza ni imekuwa coached vizuri, anajua na yuko adaptable, anabadilika kutokana na mazingira na kutokana na maswali ambayo kwa anaulizwa na mpinzani wake na homework jinsi anazozifanya. Kwa hiyo hajatimiza hata mwaka, Na kazi ya coaching sio rahisi. Hivi bado hata yeye mwenyewe ukimuuliza atakwambia bado ninahitaji kuboresha zaidi na zaidi, kwa sababu sio kwamba tayari Simba imetengamaa vile anavyohitaji. Nafikiri hata yeye mwenyewe ana picha yake ya Simba anavyoitaka iwe, na mpaka saizi aikochi vizuri sana. Na kitu ambacho mi napenda, ameondoa katika kikosi cha Simba, ameondoa ile uspecial kwa wachezaji, kwamba usije ukajikuta wewe special sana kuliko mwingine. Ni kwamba naweza nikamtumia mtu yoyote na bado timu ikacheza vile ninavyohitaji. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mchezaji unajua kabisa ni lazima ni perform. Hapa bosi mmoja tu ni Fadlu. Kwa hiyo either his way or highway. Yani ucheze vile anavyohitaji ama hutocheza. Kwa hiyo pia inaleta unit kwa timu. Yani wachezaji wanakuwa wanajua hakuna upendeleo hapa. Ni mimi tu performance zangu ndio zitanifanya nicheze. Lakini pia wachezaji sio wajinga, wanaelewa ni kwamba vyovyote itakavyokuwa mchezo wa mpira wa miguu kikanuni unahusisha wachezaji 11. Kwa hata kama wote tunacheza vizuri, tunafanya kazi nzuri mazoezini, mwisho wa siku kocha itabidi achague wale 11. Wewe ambao hutokuwa kwenye ile starting 11, kitu ambacho unatakiwa ukifanya ni kuwa na utayari pale kocha anapokuhitaji, kwa sababu akikuhitaji uende kucheza alafu unaenda huko kama unajiona unanuna, kwa nini sijaanza, ndio hautocheza tena mazima na hautokuwa unamkomoa kocha, unajikomoa wewe mwenyewe, kwa sababu yani msimu ukiisha kocha atapeleka ripoti yake, simuhitaji A B C D, ndio unaondoka tu hivyo easily kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri alichokifanya kingine ni kutengeneza hiyo umoja, kwamba ni wote nyie kwangu mimi mko sawa, wote nataka niwatumie. Kwa nahitaji kila mtu awe tayari. So hata unamwona Chamou ameinuliwa maana nakuhitaji sasa hivi tunahitaji kusafa uwanjani.
Yeah.
Kwa hiyo ili kusafa nahitaji msaada wako Chamou. Nenda uwanjani kafanye kazi ABC ambayo ninakutuma. Na unamuona anaingia uwanjani as if kwamba ni mechi kwake yani imeanza dakika ya kwanza, yani kama vile alianza mechi kwamba jinsi anavyoutaka mchezo. Deborah Fernandez alikuwa anaanza wakati msimu umeanza. Sasa hivi unamwona anaanzia benchi, na hata akipewa nafasi ingia, aingii pale kwa kwenda kuonesha ba mimi nilikuwa ninaanza, ni kwa nini anaingia as if pia naye anaitafuta tena namba, anataka irudi tena. Kwa hiyo ni kila mchezaji unamuona akipewa nafasi anahitaji. Elie Mpanzu alikuwa anaimbwa hata kabla hajacheza mechi, kabla hata hajacheza alikuwa anaimbwa yani as if yani amecheza Simba karibia misimu mitatu na ameonyesha kila kitu. Ile kuimbwa kwake hajaichukua kama kuonesha sasa yale majivuno yake cha kwamba bwana sasa mimi ndo najua, mimi ndo mwenyewe. Uwanjani anaweka hadi pia ni kama vile anajua ngojea kwanza, kabla sijaanza kucheza hii timu ilikuwa inapata matokeo chanya na watu walikuwa wanacheza vizuri. Kwa hiyo yani hata bila mimi timu pia bado inaweza ikapata matokeo vile vile. Kwa hiyo naye anatambua kwamba nisipocheza vizuri watacheza watu wengine na timu itaendelea kufanya vizuri. Kwa hakuna kuchukulia kitu for granted. Mukwala akianza akiingia naye anajituma. Ateba ilikuwa kama vile alipata, ni kama vile alipata edge kidogo, yani kama alikuwa juu ya Mukwala. And then baada ya kumuona Mukwala anavyojituma akaona hey, ngoja kwanza, ngoja mimi niongeze, kumbe hii nafasi sio garantia kwangu. Kwa hatakiwi mtu ambaye akushusha standard. Musa Kamara si ajabu atakuwa alimshuhudia Aishi Manula kwenye qualifications za AFCON akaona hang on, wait, it's a top goalkeeper yule.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama ni mimi tayari jezi ninayo, inabidi niendelee kumpa sababu mwalimu kwa nini niendelee kuwa na jezi, kwa sababu nikidrop kidogo yule kijana wa Morogoro akichukua jezi inawezekana pia ndo mazima.
Nimeisha. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ndo hivyo hivyo, hata unamuona Che Malone saizi, unamuona Hamza, unamuona kama Chamou alipata nafasi hizi mechi kadhaa hapo akaona bwana huyu kumbe naye anaweza akacheza. Zimbwe naye anamuona Valentino jinsi anavyocheza. Kwa hiyo
Na kochi kwa hapo hapo kwa upande wa Mpanzu, ukiangalia Mpanzu potential yake iko eneo lipi
naona mitandaoni, oh, tunahitaji goal, tunahitaji assist. Of course it will come. Na mchezaji wa eneo lake lazima atakuwa judged hivyo. Kwa bahati mbaya sana judgment yake itakuja hapo. Kwa sasa hivi hapa unaona jinsi performance zake ni nzuri, zimekosekana tu goli. Yaani zile numbers pale kwamba tukiweka pale jingo ya Anwar ni kwamba kwenye namba za Mpanzu bado kuna deshi na ndizo ambazo zinatakiwa, lakini kila kitu anachokifanya he is the threat, yani anatishia, yani akiwa na mpira kama defender unajua Kazi mnayo, kwa sababu ana spidi, ana nguvu, two footed, anaweza akaenda kushoto, kulia, na kinachobaki sasa ni mpira uwe wavuni, kwa sababu hatohitaji naye tena kuingia kwenye kapu tena kama ambavyo kuingia Kibu, kwamba bwana anafanya kila kitu sahihi, lakini mpira uingie wavuni au tengeneza, na inabidi sasa aanze kufanya hivyo, kwa sababu itafika hapa, kwa sababu ndo alikuwa ameanza.
za kumbaka?
Okay, mpe mtu muda, kwa sababu ndio mara yake ya kwanza anacheza Simba na ndio mara ya kwanza anakutana na wachezaji, kwa hiyo anaanza kwenda taratibu taratibu, lakini eventually katika timu yoyote kubwa, kwa bahati mbaya sana ndio mkate na siagi wa timu kubwa, yani itafika tu mahala watu wataanza kudiscuss hivyo kwamba tunahitaji sasa numbers. Of course wapo mashabiki watakingia kifua, nyinyi mnaosema mnataka, sisi tunafurahia hivi hivi, lakini hao wanaosema tunafurahia hivi, iko siku watasema Bobwe, sasa mpira unatakiwa uanze kuingia wavuni, kwa sababu wewe ni mchezaji wa eneo la ushambuliaji.
Inatosha.
Kwa sasa hivi lazima mtu aanze kumpa muda, kwa sababu ndio ameingia, wanataka kujua nini anachokile kufanya. Akucheza football, alikuwa tu anafanya mazoezi, hakuna substitute ya mechi. Muda wote tu ilikuwa mazoezi, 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 mazoezi. Kwa ameshaanza kuingia kwenye mechi na itahitaji, kwa sababu inavyoonekana kocha tayari anamwamini na ndio maana anaendelea kumpa games. Kwa hiyo itafika stage ni kwamba sasa tunahitaji mpira uanze kuingia wavuni, tunahitaji uwe mfanisi, kwa sababu haiwezekani tu ikawa labda Ateba, Mukwala, labda au kila mtu abidi achangie magoli na sio yeye tu, Barua, sijui Chasambi, sijui everybody, Joshua Mutale, wote wote inabidi wachangie, kwa sababu huwezi tu ikawa jeshi la mtu mmoja au watu wawili tu wanaochangia magoli. Kila mtu ambaye anacheza eneo la ushambuliaji akipata dakika za kutosha, kwa sababu muda mwingine kuchangia magoli lazima kuwe na muktadha. Huwezi ukawa mtu unamdai magoli ambaye kaingia kacheza dakika 5, mechi mbili zijazo umuoni, kaingia hata kacheza dakika 10. Huyo kumdai kwanza it's unfair bro, sipati hata ule mfululizo wa mechi, yani ninafungaje? Lakini mtu ambaye unacheza yani mechi baada ya mechi baada ya mechi baada ya mechi, wewe lazima tutakudai ukiwa katika eneo la ushambuliaji, lazima tukudai idadi ya magoli unafunga. Assist hiyo pia ni muktadha mwingine, kwa sababu unaweza ukawa umetengeneza nafasi mtu kakosa hajafunga, na nitakudai vipi sasa? Inabidi sasa wewe ujitengeneze mwenyewe ufunge mwenyewe sasa. Kwa assist kwangu mimi inatokana na mwingine tena, kwa sababu unaweza ukatengeneza nafasi mtu hajatumia, utafanyaje sasa? Yaani kama vile kwa mfano Dube alivyopiga pasi ya kisigino ile kuelekea sijui kwa nani, kwa Azizi, kama hajafunga utafanyaje sasa? Ingeweza kuwa assist, labda amekutengenezea nafasi hujaweka mpira wavuni, labda Kapombe kapiga cross, Ateba wewe hii hapa huja connect, sasa nitakudai vipi Kapombe assist? Wewe umetengeneza nafasi ile ilitakiwa angefunga ndio ingekuwa assist. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa kwa Mpanzu anachokionyesha, na ndio maana mashabiki wengi wa Simba wanafurahia, wanaona ile picha, yani ramani wameiona, wameona huyu ana hatari. Kwa kinachobaki hata ukiwa beki, yani unajua huyu mwamba akipata mpira huyu kwanza sijui anaenda wapi, kwa sababu unamuona hata akiwa mbali anapotandika na mguu wa kushoto sawa vile vile na mguu wa kulia. Kwa hiyo kuna maswali fulani hivi magumu anakuwa anauliza, yani nimeona hata mechi na Singida, unajua yule Andre fullback wa kulia wa Singida ana spidi na ana nguvu, na ile Mpanzu alikuwa anamwekea pale paf twende, na bado yani unaona yani hata akifika bado ana nguvu pia ngumu pia kumweka chini. Kwa hiyo hakuhitajika Ulaya kwa bahati mbaya, by the way. Yani haikuwa kwa bahati mbaya, licha ya kwamba ilishindikana, lakini ukimwona mchezaji ambaye watu barani Ulaya wanaona huyu anaweza akaperform huko, maana sio bahati mbaya, kuna mchezaji ndani yake. Kwa hiyo ni issue tu ya muda, give him time. Inaweza ikafika stage, kwa sababu sasa hivi unaweza ukammaliza kabisa, mtu mwenyewe afunge au vipi? Mpira mmoja ukiingia wavuni anaweza akaweka mfululizo wa kufunga, alafu baadaye sasa unaanza kujipa muda wa kuleta utetezi. Hakuna kitu kibaya sana kama kuanza kujiandaa kuleta utetezi, kwamba unajua zinakuwa nyingi, unajua.
Unatafuta huruma.
Mpe mtu muda. Yani ni hali ya kawaida tu kwa kazi yoyote ile, sio ya mpira, kazi yoyote ile. Mpe mtu kwanza muda wa kujitafuta. Ukishampa muda unakuwa na uwanja mkubwa sana wa kumfanyia uchambuzi.
Wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kufanya vizuri kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mwenendo wao chini ya kocha Fadlu Davids umekuwa mzuri zaidi mara baada ya kutoka kushinda takribani michezo minne kunako ligi kuu soka Tanzania bara, huku akiwa tayari ameshinda michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapo jana tena ameendelea kumwendelezo mzuri kwa kupata alama tatu muhimu akiwa ugenini huko Tunisia dhidi ya CS sifaxien na kufikisha alama zao 9, kitu ambacho kinaweka Simba katika nafasi nzuri ya kuendea kupambana kuwania kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukitazama katika kundi la Simba, CS Constantine ana pointi 9, Simba ana pointi 9, FC Bravo ana pointi 6, CS sifaxien hana pointi hata moja, wote wakiwa wamecheza michezo minne na kila timu ikibakia na michezo miwili mkononi ambayo itaenda kufanya maamuzi ya wao kwenda hatua ya robo finali. Ukitazama timu zote tatu za juu zina nafasi kwa kiasi kikubwa, kama kila timu ama timu yoyote itachanga karata zake vizuri, ina nafasi kubwa kwenda hatua inayofuata, nikimaanisha hatua ya robo finali. Ukitazama kama FC Bravo atashinda michezo yake miwili ambayo imesalia, atafikisha alama 12, na huku ukimtazama Simba naye ana kibarua kizito, atakutana na FC Bravo pamoja na CS Constantine. Ndo kitu ambacho kinafanya kundi hili la Simba liwe gumu zaidi kutokana na timu zote tatu za juu zina nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali kutokana na msimamo wa kundi namna ambavyo ulivyo. Mambo ndo yako hivyo, tujuze maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.